Ambaye anafikiri kwamba eti yeye akiondoka CHADEMA atasepa na kijiji, wanavyosema vijana wa mjini, atachoka sana. Atachoka sana. Yeyote anayefikiri kwamba eti akiondoka fulani basi na CHADEMA itameguka. Sikiliza. Nimesema wako watu 300 hapa Dar es Salaam wiki hii wanaomba nafasi za uongozi. Kuna vyama wengine wanalinganisha chama kitabomoka, kitakuwa kama NCCR ya zamani ama TLP ilivyobomoka. Hivyo vyama vilikuwa bado viko katika infant stage, katika hatua ya mapema kuvunjika. Akahama Mrema akaenda TLP na akaondoka na washabiki. Leo kuondoka, unaondoka na mwenyekiti wa kanda. Ina maana huyo mwenyekiti wa kanda yake ambaye ni mjumbe wa kamati kuu yuko tayari kuachia nafasi yake. Kwa sababu ipi ya msingi? Kuna baraza la kina mama limeenea nchi nzima. Kuna baraza la vijana nchi nzima. Tuna millions of voters, tuna establishment, tuna institution, tuna taasisi. Taasisi ya chama cha siasa ambacho ni chama cha kidemokrasia kilichojengwa kwa mifano na misingi ya CHADEMA hakiwezi kuwa influence na mtu mmoja kwamba eti akitoka na watu watatoka naye. Wakitoka naye anaweza, ana uhuru huo. Lakini nachosema,
Lakini hata chama cha wananchi CUF kilikuwa na taasisi.
Taasisi ya chama cha wananchi CUF ilikuwa Zanzibar. Ndio sababu Zanzibar imebaki intact. Chama cha wananchi CUF kilikuwa kina nguvu Zanzibar, na hata kilivyohama kikahamia ACT, ACT kaimarika Zanzibar. Lakini huwezi kulinganisha chama cha CUF na chama cha CHADEMA upande wa bara. Si tupo kwenye kila mkoa, kila jimbo, kila wilaya, kila kata chief, na hata ikiwezekana kila kijiji. Kwa hiyo tuna force ambayo inaamini katika CHADEMA, imesubscribe katika CHADEMA. Kwa hiyo siamini binafsi, siamini kwamba eti kuna mtu akitoka CHADEMA basi atatoka na chama kitahama naye kitapasuka.